You are welcome back at Islamic Link TV. Bwana, leo tunazungumzia klabu moja barani Ulaya ambayo imeweza kujenga msikiti ndani ya uwanja. Yaani ndani ya uwanja kumejengwa msikiti. Klabu hii ni ya Bayern Munich kutoka nchini Ujerumani, ambao msikiti wake unaitwa Kagrix upo ndani ya uwanja wa Allianz Arena Ujerumani. Wengine katika Ulaya, FC Barcelona wao wamejenga kanisa ndani ya uwanja, kanisa ambalo linatumiwa shughuli mbalimbali za wakubwa wao, na wengine wanafanya ibada wakiwa ndani ya Nou Camp. So hichi kimekuwa ni kitu ambacho kwamba kimeweza kuonesha si kubwa katika klabu ya Bayern Munich. Ndio klabu pekee kubwa anasema ambayo ndani ya eneo la uwanja wake kuna msikiti. Lakini Bayern Munich wameamua kujenga msikiti katika eneo la ndani ya uwanja wake na zilipo ofisi za makao makuu ya klabu hiyo tajiri maarufu zaidi nchini Ujerumani. Bayern ni moja ya klabu kubwa zaidi barani Ulaya na imewashangaza wengi baada ya kusikiliza wazo la kiungo wake mkongwe Franck Ribery ambaye aliushauri uongozi kujenga angalau msikiti mdogo. Baadaye uongozi wa Bayern ulifanyia kazi suala hilo na kujenga msikiti huo maarufu kwa jina la Masjidi Kagins di Marcus ukiwa ndani ya eneo ulipo uwanja wa Allianz Arena kwenye upande uliopewa jina la Columns Central Moscow. So kwa ndani msikiti unaonekana kama hivyo, ni jambo zuri kabisa. Tukiona wenzetu katika barani Ulaya ambao wameweza kuliona hili na viongozi kuweza kusikilizwa kukifanya hicho. So Waislamu wanaruhusiwa kutumia msikiti wakati wowote, na kitu kizuri zaidi klabu inauendesha kwa kutoa fedha kwa asilimia 85%, huku asilimia 15 iliyobaki inatolewa na wachezaji Waislamu wanaochezea klabu ya Bayern Munich. Naweza kudhani ni msikiti mdogo, kwani hata wakati Ribery akitoa wazo aliwaeleza msikiti mdogo wa saizi ya kati, lakini Bayern hawakutaka kubahatisha katika hilo baada ya kujenga msikiti wenye uwezo wa kubeba watu 1200. Collins. Kivutio zaidi, kiasi fulani msikiti huo haujawa maarufu sana kwa kuwa vyombo vingi vya habari vya Ulaya havikuona kama ni jambo la kulitangaza sana au waliona ni jambo la kawaida. So kuweza kupata links nyingine za video kama hizi, siache kusubscribe, like na kucomment katika Islamic Link TV.
Zama ndege ya kurusha. Tofauti gani na wanabaki humo. Sasa kurusha ndege hiyo.